Habarini za saizi mabibi na mabwana, ikiwa ni katika maandalizi ya kusafiri kuelekea nchini Kenya. Haya maandalizi ndio mnayoyaona hapa. Saizi tunaandaa safari. Safari hii itaanza muda si mrefu kutoka sasa hivi, na hapa tukaona tumtoe kiumbe wetu kwa ajili ya kuweza kuzibariki dawa hizi, kwa sababu begi hili la dawa linapita airport na lazima liwe na escort ya kiumbe kama huyu. Lakini nataka niwatahadharishe tu kwamba huyu kiumbe anapoingia kwenye begi hili anaingia kubariki dawa, lakini anapobariki dawa hizi mara nyingi anaweza nikaenda naye hata airport akiwa katika upande wa begi hili kalalia hizi dawa airport. Hata kama wakifika, bwana fungua humu, mara nyingi kuweza kuiona kuweza kumuona huyu akiwa kwenye begi huwa inakuwa ni ngumu. Labda uwe na miwani ya siri ambayo nilishawahi kuitolea somo hapa darasani. Ukiwa na miwani hiyo ya siri ni rahisi sana kuweza kumuona, lakini kama huna miwani ya siri pale airport unaweza ukafungua begi lako na wasimuone. Kwa hiyo huyu ni kiumbe ambaye katika hali ya kawaida unamuona, lakini katika hali ya kawaida nyingine unapoona tunamwekea huu usembe hapa saizi ni katika upande wa kuweza kumbatilisha. Unaweza ukamweka kwenye begi na usimuone, akawa mlinzi wa dawa zako vizuri tu. Utamuona pindi ambapo utakapokuwa na mawani ya siri ambayo huwa tunaizungumza kila siku darasani. Kwa hiyo huyu ni kiumbe madhubuti ambaye kazi yake kubwa ni hiyo, na hili ndo begi ambalo anatakiwa awekwe humu, abariki hizi dawa humu, na baada ya hapo tutaweza kufunga begi letu tayari kwa safari. Kwa hiyo yoyote, na huyu ni mlinzi mkubwa sana, yoyote atakayebahatika au kujichanganya labda kumwataki Dr. Riziki mahali popote, anakipata tu cha mtema kuni mahali popote pale. Kwa hiyo ni kiumbe ambaye tunamwamini katika upande wa shughuli mbalimbali, kiumbe ambaye ana chakula chake maalum, anakunywa maji kama wewe, na lengo la na madhumuni yetu ni kuhakikisha kwamba anabariki dawa zetu tu hapa, kisha begi letu tunalifunga na mambo mengine yanaendelea. Bwana, hebu nishikize huko, abariki dawa. Nishikize huko, abariki dawa, aweze kuzibariki dawa hizi. Naye ana nguvu kweli kweli, kaishafunga mguu hapa, lakini kazi yake kubwa ni kubariki dawa. Ehe. Ana nguvu kweli kweli, atabariki dawa hapa. Anatoa ulimi wake katika kubariki dawa kama mnavyoona, ulimi wake ni huo. Ukimnyanyua hatoi ulimi, lakini ukimsogeza anabariki dawa kama hivyo. Ukimsogeza anabariki dawa moja moja. Ukimsogeza anakwenda kubariki dawa moja moja. Sasa hapa tunamfungia humu, ndio atakuwa nyumba yake hii katika safari yote nitakayokwenda huko. Hii ndio nyumba yake mpaka anafika. Kwa macho ya kawaida, kama endapo kuna changamoto, bwana fungua begi hili, tuna mashaka nalo, linafunguliwa na huwezi kumuona, huwezi kumuona kabisa. Haya, tunamwachia sasa, tunamfunga humu. Tunamwachia, tunamfunga humu.
Yeah. Ana nguvu kweli kweli, lakini atakaa namna hiyo. Ana nguvu kweli kweli, au dawa zimezidi kuwa nyingi?
Dawa zimezidi
Zimezidi dawa. Kwa hiyo inabidi tuzipunguze dawa kidogo ili tumpunguze dawa huko. Go. Toa kabisa hizi.
Ondoka nizaumu
Anaweza akaa.
bado.
Eh? Haya. Haya, begi letu ndo kama hili. Anaendelea kubariki dawa na ndo safari yake itakuwa hapo. Hizo dawa zingine zilizobaki zitabaki hivyo hivyo. Hapo tayari. Tayari kwa safari. Na hapa tukienda kufungua, pengine kama una macho matatu usione. Yaani kama una macho matatu ni rahisi kuona. Lakini kama huna miwani ya siri ni ngumu sana kuona, kujua kwamba hapa ndani kuna kitu gani. Kwa hiyo begi kama hili nabeba vitu vizito, vitu vizito, lakini ni katika faida, si katika kuharibu. Yeye huyu anakuwa shari pale ambapo utakapomkosea, lakini kama hutomkosea hawezi kuwa shari. Atakuwa shari pale atakapoona kiti wake au mwalimu wake anafanyiwa jambo bovu. Yeye ni rahisi kuweza kufanya maamuzi yoyote yale. Yoyote yale anao uwezo wa kuyafanya pale pale atakapoona sasa kiti wangu anataka kufanyiwa jambo baya, moja kwa moja anaenda kuanza mashambulizi, hata mimi kabla sijajua kwamba nini kinatokea mbele. Sasa wewe utachagua kwamba kunyoa au kusuka, lakini ni kiumbe ambaye yeye anafanya kazi kulingana na namna gani umemtuma. Ukimwagiza kwenda kushambulia ngurumbili, yani wachawi, yeye anakwenda. Ukimwagiza kwenda kushambulia wezi, ndo hao ambao tunasema matego ya wezi. Unaweza ukaweka tego nyumbani kwako la wezi, mwizi anapoingia tu huyu anajitokeza anamvingirisha. Mfano mnavyoona hapa alivyokuwa akinivingirisha hapa, ana nguvu nyingi sana. Basi hata mwizi akiwekwa kwenye 18, kwenye zindiko ambalo utakaloliweka kwenye mji wako, kamweka huyu, akishawekwa kwenye 18 biashara imeisha pale pale. Kwa hiyo ndugu zangu, ni hayo kwa uchache, sina mengi. Sisi tunaandaa safari kwa ajili ya kwenda kutoa huduma kwa watu. Asanteni sana, niwatakie siku njema.